Ah, mama, namna gani?
Nzuri kabisa.
Congratulations.
Asante sana.
President elect.
Ila shukrani zote kwa Mwenyezi Mungu jamani.
Maneno Najua kwa sababu sasa we zile kura uko nazo zikiletwa Kenya, mimi nakuwa king, hata sio president.
Kweli kabisa, kweli kabisa ndugu yangu.
Ni kweli, kweli. So mi nimekuja all the way. Unajua nilikuwa na mkutano wengine kule Western, kule kwetu Western, lakini nikasema kwa sababu washa kutangaza kama president elect, ile kitu imebakisha sasa ni kuapishwa. Sasa kabla tukuje maneno ya kuapishana, lazima nikuje hapa kwanza nikukongratulate, nikuambie asanti, ila sasa sijui sasa nina congratulate Suluhu Hassan ama Samia. Sasa,
Zote jamani, zote zimeshinda.
Lakini wewe ni mtu ya maajabu.
Kabisa, lakini
Uliwezaje hiyo kuweka kila mtu ndani alafu wewe
wajua mambo mengine kama hayo lazima yafanyike ndo maisha yaendelee vizuri kwa upande wetu.
Unajua hiyo ningeapply kule kwetu, lakini sasa maneno vile iko, lakini hata wewe huko unajua kutaharibika. Si unaona vile umefanya maneno kule mpaka unatishwa kidogo, unakimbia unaenda mpaka Island, unaenda
Ilibidi mwenzangu, ilibidi ila wale
mpaka unatoroka na ndege ya kijeshi. My good friend.
Walikuwa wameniamulia pale, wamekuwa ni watovu wa nidhamu kabisa, kweli kweli.
Hao watoto wanasumbua sana.
Wamenishangaza mimi.
Lakini ile kitu ya kufanya sasa, unajua mimi last time walinisumbua hapa na pale, so ile kitu ya kufanya wewe usikuwe na wasiwasi, tunakubaliana? Wewe tafuta mzee. Unaona vile mimi nilitafuta huyu mzee wa yule mzee wa kitendawili hayati, nikatafuta mwingine the former president, tukakuja tukakaa chini tukaongea maneno mawili matatu. Sasa hata wewe tafuta mzee, tafuta Jakaya, tafuta Nyerere, tafuta nani, waweke hapo.
Lakini jamani, hao hawapo tena.
Sasa tafuta mzee yoyote, hata kama na huyu nani opposition wako huyu anaitwa Tundu na ni mtundu kweli.
Kabisa.
Sasa mtafute alafu ushone hiyo tundu. Si wewe ni amri jeshi. Sasa ukitafuta hiyo tundu alafu ushone, si maneno inakuwa sawa sawa.
Ah, ndio hivyo. Inakuwa sawa kabisa, nashukuru kabisa.
Very good. So usikuwe na wasiwasi. Unajua sisi kama African presidents lazima tujue jinsi ya kuishi na hawa watu. Kwa sababu tusipojua na vile jinsi tutakuwa na matatizo hapa na pale.
Watatumaliza hao, si umeona?
Si ndio? Lakini no problem. So
Niliona kwako sasa hivi nimejionea kwangu. Mshangao na mshtuko kabisa.
ulituchekelea mpaka ukatuita viumbe. Sasa nani kiumbe?
Samahani, wangu ni viumbe wa maajabu kabisa. Si ajabu kabisa.
Unajua hii kitu ni kama kuzalisha mtoto. Unanielewa? Hii maneno ya kutafuta uongozi ni kama kuzalisha mtoto. Hapa mbele iko matatizo mingi. Pale kwa maternity we unaelewa, ama iko amani pale kwa maternity?
Hakuna amani yoyote jamani.
Bas, lakini mtoto akikuja, si maneno inakuwa sawa sawa?
Raha Kabisa.
Maneno ndio hiyo. So no problem. Mi nimekuja kucongratulate and by the way tulikuwa tunakusupport sana, lakini hiyo maneno ya kuficha wengine ndio pite, my good friend, hapo hapo ulibant, lakini no problem.
Tusubiri yako jamani, 2027.
No problem. 2027 pale inakuja na hawa nitawamaliza asubuhi na mapema. Wananielewa?
Tusubiri tuone.
Hey.
Ila nakuaminia kabisa, najua nimesoma toka kwako.
Asubuhi. Unajua yule alikuwa ananitisha sasa ni yule ambaye aliondoka. Huyo ndo at least alikuwa na agenda, alikuwa na maneno mzuri, lakini hawa wamebaki.
Amewaacha jamaa.
Hawa nitapambana na wao asubuhi na mapema. Unanielewa?
Inaeleweka.
So tunaweza ingia hata tukunywe kachai kidogo.
Karibu chai jamani.
Hapa Tanzania.
Karibu sana.
Sasa hapa ni Zanzibar ama ni Tanzania?
Hapa ni Zanzibar, ilibidi nitoroke.